Naam, hii ni video ambayo inasambaa kwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, ambayo video hii aliweza kuishare kupitia ukurasa wa Instagram DC wa Insta Mwijaku, na ameweza kuipost video hii ikimuonesha Harmonize pamoja na Kajala, Sex Bibi kama ambavyo yeye anajiita, mama yake Paula, wakiwa wanasherehekea birthday. Ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa kwa kwake mwanadada huyo Kajala. Lakini kuambia tu kwamba kutokana na zile rumors ambazo zinaendelea kwa sasa hivi baada ya Harmonize pamoja na Posh Queen kuweza kuwa wameachana, na sababu moja kubwa hapo ambayo ilikuwa ikihusishwa zaidi na wambea kwamba ni Kajala ndio ameweza kusababisha kwamba watu hawa wawili Posh Queen pamoja na Harmonize kuweza kutengana, na kwa sasa hivi wana mapenzi ya kisirisiri ambayo yanaendelea. So kupitia ukurasa wa Instagram DC wa Insta Mwijaku, kama ambavyo nimekwambia, ameweza kushare hii video clip ambayo unaiona hapa inatembea. Ilikuwa ni birthday ya Kajala, na hapa Harmonize alikuwa akimwimbia birthday, happy birthday Kajala, happy birthday kata keki tule, na ilikuwa ni birthday ya kipindi hicho ambacho walikuwa kwenye mahusiano. Na caption ambayo ameambatanisha hapa Mwijaku ilikuwa imeandika hivi: kumbukizi, nawaza birthday ijayo sijui tutafanyia wapi jamani, mpira umerudi kwa kipa, I love you Kajala na Konde, raha sana irudiwe. Hayo ni maneno tu ambayo Mwijaku ameweza kuiandika akiashiria kwamba tayari kwa sasa hivi wawili hawa Kajala pamoja na Harmonize wamesharudiana, na kama tunavyofahamu kwamba Mwijaku ni mtu wa karibu wa Harmonize, wanapiga story na nini. So kwa sasa tutegemee kwamba hawataficha tena na vitu hivi havitakuwa tena vya siri siri. Tayari Mwijaku ameshaanza kuviweka hewani ama kuviweka hadharani kwamba tayari wawili hawa wamerudiana na hakuna siri tena. Lakini licha ya Mwijaku kuweza kuposti video hiyo, alikuja Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram, Insta story, akawa ameandika hivi kwamba nyinyi mnaosema mpira umerudi kwa kipa, yani Diarra anatamba nao, mna uhakika gani? Alafu akaweka emoji ya kucheka, akasema msimwamini sana Mwijaku, alafu akaweka emoji ya kushukuru. Pamoja na kwamba Harmonize ameweka taarifa hiyo kwamba nyinyi mnaosema kwamba yeye pamoja na Kajala wamerudiana, mna uhakika gani kwamba wawili hao wamerudiana? So kwa cheko hilo tu inamaanisha kwamba tayari wawili hawa wamerudiana, na pengine labda wanafanya siri watu wasiweze kujua, kwa sababu hawataki kuweza kuwa shock watu kutokana na mahusiano yao, kwa sababu waliwahi kuachana mara ya kwanza, wakarudiana, wakaachana tena, wakarudiana mpaka Harmonize akaweza kumnunulia magari Range Rover Kajala, Kajala 1 and 2 akawa amemnunulia, lakini pia waliweza kuachana, then after kuachana ndio akaja akawa na mahusiano na Posh Queen. Lakini hivi juzi, hivi karibuni, wote wawili waliweza kuthibitisha kwamba wameweza kuachana, kwa maana Posh Queen aliweza kuthibitisha kwamba wameachana, lakini pia Harmonize naye pia aliweza kuthibitisha kwamba wameachana na Posh Queen. Lakini kama nilivyokuambia kwamba wambea wanasema kwamba sababu kubwa ya wawili hawa kuweza kuachana ilikuwa ni Kajala, na pengine labda kuna ukweli kwamba wawili hawa wamerudiana kwa sababu tayari Mwijaku ameshaweza ku clear the air kwamba pengine kuna uwezekano wa birthday ijayo ya Kajala wakawa wameweza kuisherehekea wote, pia Harmonize pamoja na Kajala, na anasema kwamba sijui birthday ijayo itafanyika wapi. So let's keep an eye on them kuweza kufuatilia na kuweza kujua kinachoendelea. Sisi wabobezi tuko tayari kukujuza kile ambacho kinaendelea kuhusiana na mahaba ama penzi jipya. Penzi limerudi tena ama mpira umerudi kwa kipa, kama ambavyo Mwijaku anasema kwamba mpira umerudi kwa kipa. Mimi sijui, so I will let you know hapa hapa kwenye Wabobezi TV kuweza kuyafahamu yote ambayo yana trend. Cha msingi ni wewe kuweza kusubscribe kule YouTube kama bado hujasubscribe, lakini pia like, share, to follow kule Instagram na mitandao mingine, na mambo mengine yatakuwa fresh kabisa. Kila kitu ambacho kita happen basi utaweza kukipata hapa hapa tena right on time.